Ndo eneo letu site ya pili ambayo inapatikana pia katika eneo la Isimila Stone Age. Kwa site hii ya pili inaitwa Isimila Natural Pillars. Hizi natural pillars zimetengenezwa kwa udongo wa aina mbili. Udongo wa kwanza ni udongo wa mfinyanzi, lakini udongo wa pili ni udongo wa mchanga. Lakini layer ya juu ya hizi natural pillars inaitwa hard rock au hard material. Kwa hiyo hizo hard material zinasaidia uwepo wa hizo natural pillars. Kwa hiyo hiyo layer ya juu ikikwisha kutoka inakuwa ni rahisi kwa hizo natural pillars kumomonyoka kiurahisi. Lakini hizi natural pillars ambazo zinapatikana eneo letu la Isimila zinatofautiana kwa urefu, ambayo ni ndefu zaidi ina mita karibia 30, lakini ambayo ni fupi inakaribia mita 6. Lakini pia hizi natural pillars zinaaminika kutengenezwa kati ya kipindi cha miaka 300,000 mpaka 500,000. Hizi natural pillars zinaendelea kumomonyoka zaidi na zaidi, ndio maana utaona zipo katika mionekano ya aina tofauti ambayo zimegawanyika, ziko moja moja. Mvua ambazo zinanyesha kwa kuichonga pembeni ndio inasaidia zile natural pillars zinakuwa nyembamba zaidi na ni ndefu kwenda chini. Lakini zile mvua ambazo zinashuka moja kwa moja, ile layer ya juu inasaidia ili yale maji yasiingie ndani ya hizo natural pillars. Kwa hiyo hizo natural pillars zingine zinaanguka, lakini zingine zinajitengeneza kwa sababu process ya mmomonyoko wa udongo bado inaendelea. Kwa hiyo hizi natural pillars baada ya kipindi cha miaka utaona nyingine zimeendelea kuwa nyingi zaidi, lakini nyingine zimeendelea kujigawa kuwa moja moja, lakini nyingine pia zinaanguka na kupotea. Ndiyo vinavyopatikana katika eneo la Isimila.